Royal Win, shinda! Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wakati kiungo wa Yanga Khalid Aucho akirejesha tabasamu kwa mashabiki wa timu hiyo, beki wa Kagera Sugar na timu ya taifa ya Uganda The Cranes Dickson Galiwango amefichua siri ya ubora wa staa huyo raia wa Uganda. Aucho alikuwa nje ya uwanja kwa majeraha tangu alipoumia kwenye mechi ya mwisho hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly na kufanyiwa upasuaji mdogo wa goti na kumfanya akose mechi 4 za Ligi Kuu Bara, ikiwa ni mechi ya Namungo, Geita Gold, Ihefu pamoja na Azam. Mchezaji huyo amekuwa nguzo imara kwa safu ya ulinzi na kiungo wa Yanga kwa aina ya uchezaji wake na kukosekana kwake kwenye mechi hizo 4, pengo lake lilizibwa na wachezaji wawili tofauti akiwemo Salim Abubakar Sure Boy na Dickson Job ambaye ni beki wa kati. Yanga ilishinda michezo mitatu lakini ikapasuka 2-1 kwa Azam na kulikuwa na hofu Aucho atakosekana katika mechi za robo fainali dhidi ya Masandawana kutoka Afrika Kusini. Hata hivyo, kwa sasa nyota huyo wa kimataifa wa Uganda tayari ameanza mazoezi na wenzake tangu Jumatatu baada ya kufuzu vipimo vya uponaji wa jeraha alilokuwa nalo na ana matumaini ya kucheza mechi ya kwanza ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns Jumamosi hii. Galiwango aliyekuwa katika kikosi cha The Cranes sambamba na Aucho kilichoshiriki michuano ya AFCON 2019 zilizofanyika nchini Misri, alisema kiungo huyo mkongwe ameendelea kuwa bora na mfano kwa wenzake kutokana na nidhamu na kucheza kwa kujituma muda wote. Beki huyo wa kushoto wa Kagera alisema Aucho amekuwa mfano wa kuigwa kwa jinsi anavyopambana kuonyesha uwezo na ubora wake uwanjani hadi kuwa chachu kwa wachezaji chipukizi. Nikimnukuu, alisema, nimejifunza mengi kutoka kwake. Nafikiri kinachombeba na kumfanya awe bora ni kuzingatia mazoezi na nidhamu ya ndani na nje ya uwanja. Kwa namna anavyoishi anatupa hamasa hata sisi, alisema beki huyo, huku shabiki wa Yanga kutokea Mwanza Victor Ndulu alisema kukosekana kwa Khalid Aucho katika safu ya kiungo kumeipa pengo timu hiyo na kurejea kwake kunaongeza matumaini. Yanga inatarajiwa kuwa uwanjani Jumamosi kuikabili Mamelodi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi itakayoanza majira ya saa 3 kamili usiku kabla ya kurudiana April mjini Pretoria, na mshindi wa jumla atafuzu kwenda nusu fainali ya michuano hiyo. Mshindi wa mechi hiyo atapata nafasi ya kucheza na Esperance ya Tunisia au ASEC Mimosas ya Ivory Coast zitakazoumana nazo katika mechi nyingine ya robo fainali wikendi hii, huku Yanga ikiwa na deni la kulipa kisasi cha kung'olewa raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu wa 2001. Katika mechi hizo mbili za mwaka 2001, Yanga ilichapwa 3-2 ugenini, kisha ikatoka sare ya bao 3-3 na kutolewa kwa jumla ya mabao 6-5. Mimi ni Justa Julius, endelea kutufuatilia PMTV kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa PMTV TZ, lakini vile vile ni kuendelea kukumbusha kuendelea kujiunga na PMBet, familia ya washindi, familia ya wafalme, ambayo inaendelea kutoa zawadi kemkem kupitia promotion zake za Royal Sport pamoja na Royal Win. Website ni www.pmbet.co.tz.